So watu wa Nambale, watu wa hapa Matayos, watu ya Nasewa, watu ya Busia, tumeelewana, tutatembea pamoja barabara hiyo. Na mimi nimesema tuelewane, tuko na nafasi ya kipekee kama watu wa Kenya ya kuungana na kushirikiana ndio tuweze kusukuma na bidii maendeleo ya taifa letu la Kenya bila ya kujali nani ni wa chama gani, nani ni wa kabila gani, nani ni wa dini gani. Mimi nataka niwaulize jameni, watu wa Busia, we have a golden opportunity as the people of Kenya to work together from all political formations, from all political persuasions, all religions and all ethnicities, together working for the prosperity of our nation. Let us not squander this opportunity. Mi nawauliza jameni, tumesema hivi tuungane sisi wote, na mimi nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote, inaitwa broad based government. Mi nauliza nyinyi watu wa Busia, mnataka tuungane ama tutengane? Tushirikiane ama tufanye aje? Tuungane, tushirikiane bila ya kujali nani wa chama gani, bila ya kujali nani wa dini gani, bila ya kujali nani ni wa kabila gani. Hebu nione wale wanasema tuungane, jameni, tuungane, si ndio? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Sikizeni, si mimi nilishindana na Raila Odinga? Nani sasa ndio ana support Raila Odinga kwenda AU nambari 1? Kwa sababu Raila Odinga mbali na mashindano ni Mkenya mwenzangu na ni mtu ambaye tunamheshimu kama kiongozi, na nafasi imepatikana kule AU. Wewe hujatafuta, kuna mtu ametafuta nafasi ya kwenda AU? Ni Raila Odinga ametafuta. Sisi wote wa Kenya tumuunge mkono kama Mkenya mwenzetu, kwa sababu akishinda hiyo kiti atatumikia Afrika, na sisi kama Wakenya tutajivunia ya kwamba mmoja wetu ametoa uongozi wa manufaa katika bara letu la Afrika, Kenya ikiweko ndani yake. Sasa unasikia watu wengine sijui wamerogwa na nani, ati wanapinga Raila asiende. Sasa wewe hutaki kwenda huko, hujauliza hiyo kura, wewe unapinga kwa sababu gani? Wacha tuwaombee watu wengine hapo, Mungu awasaidie, awasamehe. Tumekubaliana hatujakubaliana jameni? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na mimi nataka niwahakikishie, sawa sawa, hii Kenya hatuwezi kukubali watu watugawane.